Ninauita ni upako wa ngariba. Unamjua ngariba? Ngariba huwa hacheki na wowote akiwa kwenye kazi yake, anatumia kisu chake kinameremeta namna hii, anakata kila kisichotakiwa kuwepo, anakata kila kinachoitwa uchafu. Ninakuombea Mungu akakuingiza kwenye huo upako katika jina la Yesu Kristo. Kila kinachoitwa tabia ya mwilini ikutane na kisu cha ngariba. Bwana asifiwe sana. Upako utakaoondoa uharibifu kwenye maisha yako, upako utakaoondoa mambo yasiyofaa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wakawa wanatembea, lakini kuna watu ni manabii. Hawa walikuwa wanasoma shule ya unabii na walikuwa wameanza kujua jua. Watu ambao wameanza kujua jua wao wanakuwa wasumbufu, yaani hawajajua kwenye kiwango cha kujua, ila wameanza kufanya nini? Kujua jua. Wakati wameanza kujua jua, wanadhani wanajua, kumbe ndio kwanza wameanza kujua. Haleluya, haleluya. Nakuombea usiwe mjuaji, ujue, usiwe mjuaji. Mungu akupe neema ya kujua, usiwe mjuaji. Kwa hawa jamaa walikuwa wameanza kujua jua, wakawa wajuaji. Na kwa neema ya Mungu aliwaonyesha kujua kwamba Eliya anaondolewa na Bwana. Walijua Eliya anaondolewa na Bwana, ilikuwa ni sahihi kabisa, lakini hawakujua nini cha kufanya wakati Eliya anaondolewa. Kwa walijua nusu, hawakujua kamili. Wakawa wanamcheka, wanamwambia wewe uko unajidai, tunakwambia uje chuoni ujifunze unabii, unatembea tu na wewe unabii wako unaenda huku na kule. Kwa kesho anaondoka, tutaona utumishi wako unaishia wapi. Ni kama walikuwa wanamcheka, ni kama walikuwa wanamzomea. Akawanyamaza, akawaambia nyamazeni, najua. Kaambia watu wanaokutukana na kukudharau kwamba nyamazeni, unajua chenye utafanya. Haleluya. Kuna watu wanaona kabisa mbele yako kuna giza, waambie ni kweli kuna giza, lakini ninajua wapi Mungu atanipitisha katika jina la Yesu Kristo. Wacha nitumie, wacha nifanyiwe tohara hapa kwanza, nipite Gilgali, Mungu anifanyie tohara, alafu itaeleweka kule mbele katika jina la Yesu. Walipoondoka Gilgali, mstari wa 5 anasema Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako isivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walipoko Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua kwa Bwana atamtoa bwana wako leo asiwe mkuu wako? Akasema, naam, najua. Nyamazeni. Wakaenda chuo kingine cha Biblia kinaitwa Bethel Bible College, kiko kwenye mji unaitwa Bethel. Na kule kwa kuna watu wameshaanza, wameshasoma, wamesoma orientation of prophet, wamesoma unabii na books za kinabii, wameanza kujua unabii. Wakamwambia mzee, bwana wako anaondolewa, katafute kazi nyingine ya kufanya. Akamwambia nyamazeni. Betheli maana yake nini? Betheli maana yake ni nyumba ya mkate. Kaka mmoja alikuwa anaondoka kwao, anaitwa Yakobo, anaondoka kwao, anatoroka kwao, akakimbia kwenye sura ya 28 kitabu cha Mwanzo, akalala mahali panaitwa Luzu. Alipolala pale Luzu, akachukua jiwe akakiegemesha, akalala. Usiku akaota mbingu zimepasuka, alafu kuna ngazi imeshuka kutoka juu mpaka chini. Akaanza kuona malaika wakipanda na kushuka. Hichi kiwango cha upako ndiko ambako utaanza kuona mbingu zimefungukia. Ulikuwa unaota unakimbizwa na mwewe, unakimbizwa na majitu yasiyoeleweka. Hizo ndoto zitaisha ukifika kwenye kiwango cha upako wa Betheli. Utaanza kuona malaika, utaanza kuona Mungu anakutuma kuhubiri, utaanza kuona unahubiri. Kama unaona unahubiri, maana yake uko kwenye kiwango cha upako wa Betheli. Maana mahali mbingu zimefunguka, malaika wanapanda na kushuka. Alipoamka yule kijana asubuhi, akasema hapa Mungu yupo, ama hakika huu ni mlango wa mbinguni.
Zilizo wazi. Upako wa Betheli utakaa mahali, upako wa Betheli ni mahali pa mbingu wazi. Kuna watu hapa hawamsikii Mungu, lakini utaanza kumsikia Mungu kwa sababu utakaa kwenye mbingu wazi katika jina la Yesu. Utaanza kuona malaika badala ya kuona misukule. Utaanza kuona malaika wakipanda na kushuka baada ya kuona majinamizi yenye makucha marefu yanayotisha kuliko kawaida. Utaanza kuona mbingu zikifunguka badala ya makaburi yakifunguka katika jina la Yesu Kristo. Utaanza kuona Mungu akikusemesha badala ya majini yakikusemesha. Utaanza kuona Yesu akikutokea badala ya mizimu kukutokea katika jina la Yesu Kristo. Umeketi mahali panaitwa Betheli, mahali penye mlango wa mbinguni. Toka kwenye mlango wa kuzimu na Bwana akakuingiza kwenye mlango wa mbinguni. Uanze kuona mbingu zikipasuka kwa ajili yako. Kama ni wewe, sema ni mimi katika jina la Yesu. Haleluya. Betheli maana yake ni nyumba ya mkate. Hichi kiwango ambacho utaanza kujilisha neno la Mungu kuliko kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiwango cha upako unakiendea ambacho unatakiwa uwe na kiwango cha maarifa ya kumjua Mungu kisicho cha kawaida. Kwa hiyo safari ulionayo itakuamulia ule kiwango gani. Kaka mmoja anaitwa Elijah kwenye sura ya 18 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza, anaua manabii wa Baali, anawapiga na kuwaua. Sura ya 19 inapoanza, anasikia tangazo kutoka ikulu kwamba kama ulivyowaua manabii wangu, kesho na wewe unakufa hivyo hivyo. Huyu kaka anaanza kukimbia, anakimbia mahali panaitwa jangwani. Alipofika jangwani, kwenye mstari wa 7 sura ya 19 kitabu cha Wafalme wa Kwanza, malaika anamwamsha, alikuwa amelala amekata tamaa, anamwamsha, anamwambia dogo, amka. Anaambiwa safari iliyoko mbele yako ni kubwa sana. Anamwambia kula, inuka ule. Elisha anakula, alipokula akalala tena. Malaika akamuinua mara ya pili, akamwambia amka, hujashiba, amka ule tena. Akala. Alipomaliza kula, Biblia inasema akaenda kwa nguvu ya chakula hicho siku 40. Hii ni menu isiyo ya kawaida. Hii inaitwa divine menu, divine food kutoka mbinguni. Yaani unakula leo, utakuja tena kula Oktoba. Unapita Novemba, Agosti hii vizuri na Septemba haujawahi kula, unakuja kula tena Oktoba. Hichi ni chakula kisicho cha kawaida. Yesu anamwambia yule mwanamke pale kisimani, anamwambia mimi ninacho chakula usichokijua wewe. Kwa Betheli ni mahali pa kula chakula ambacho watu wa hapa mjini hawajui, hawakijui. Hicho chakula kinachotoka kwa Bwana kinaitwa chakula cha uzima. Haleluya! Ukila hicho chakula utakimbia mbio kuliko kawaida. Wakati watu wengine wanaanguka na kuzimia, lakini wewe utapaa juu kwa bawa kama tai, hautachoka, hautazimia. Wakati wa vijana wa SAMBARAI wanaanguka na kuzimia, lakini wewe hautazimia kwa sababu unacho chakula kisicho cha kawaida. Haleluya! Upako wa Betheli ni upako wa kula, unajilisha kuliko kawaida. Haleluya! Na huko Betheli alikutana na wapinzani. Kila viwango vya upako vina wapinzani. Alikutana na wajuaji tu wa nini wa Betheli, ila aliwanyamazisha akawaambia, nyamazeni, ninajua. Haleluya! Kuna wakati utakuwa unasoma Biblia watu hawakuelewi. Kuna wakati utakuwa unajifungia watu hawakuelewi. Watu watakuwa wanadhani ndio umekwisha, kumbe haujakwisha, ndio unaanza. Haleluya. Anasema Eliya, mstari wa 4, anasema Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende Yeriko. Bwana amenituma niende wapi? Yeriko, Jeriko. Amenituma niende Yeriko.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Usikae kwenye kiwango fulani cha upako. Mungu wetu ni wa utukufu hata utukufu. Haleluya. Kama leo unaweza kukimbiza watu wawili, kesho kukimbiza zaidi ya watu wawili. Kama kesho utakimbiza maelfu, kesho kimbiza malaki katika jina la Yesu. Mungu wetu ni Mungu wa nini? Wa utukufu hata utukufu. Kwa usikae kwenye upako wa Betheli peke yake, nenda upako wa nini? Wa Yeriko. Upako wa Yeriko ni upako wa kuvunja kuta. Huu ni upako ambao utakuwezesha kuvunja kila kuta. Ziko kuta nyingi zimejengwa kinyume na wewe ili kukuzuia. Haleluya. Watu walisikia habari za Mungu wako kwamba ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye nguvu. Amempiga Ogu na Magogu, amepiga wale wafalme wa Bashani wa kule jangwani. Watu wanaanza kujipanga, wanajijengea ukuta ili kukuzuia. Wenyeji wa Yeriko walijenga ukuta si kwa ajili yao, ni kwa ajili ya kuwazuia Wayahudi wasipite hapo, na wakajenga ukuta mkubwa kuliko maelekezo. Wanatheolojia wanakubaliana, wanasema ukubwa wa ukuta, juu ya ukuta kulikuwa kuna uwezo wa gari mbili zikapishana bado ikashika ule ukuta. Haleluya, haleluya. Sura ya 5, Yoshua anaona Yoshua wa kwanza, Yoshua wa kwanza, Yoshua iko moja. Yoshua sura ya 5. Yoshua akiwa anatembea nje ya ukuta wa Yeriko, wamevuka mto Yordani, wanaukabili Yeriko. Yoshua akaona anawaza sasa, anaanza kuwaza mbinu za kijeshi za jinsi ya kuingia Yeriko. Anawaza hapa tutavukaje ukuta? Anawaza labda tutafute maparachuti, tutafute kifaa au ngazi za kupanda kwenye ukuta. Anawaza hivyo. Wakati anawaza, akakutana na mtu, akamwona mtu kwa mbali amebeba upanga, naye akashika upanga wake akasema, hapa lolote linaweza likatokea hapa, kinaweza kikanuka sana. Hapo akamwambia, wewe uko upande wetu au upande wa maadui zetu? Yaani kama uko kinyume chetu sasa hivi ni kuchinje, kama upande wetu sasa hivi tuongea habari za vita. Yule jamaa akageuka akamwambia, mimi ni amiri wa jeshi la mbinguni. Akasikia hivyo akaenda chini. Yeye ni amiri, ila ni wa jeshi la Israeli. Sasa amekutana na amiri wa jeshi la mbinguni, akainama chini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, akabomoka nini kifudifudi. Alafu amiri wa jeshi la mbinguni akamwambia, nimekuletea mpango mkakati wa kijeshi wa kuchukua huo mji. Sasa fanyeni haya, mtazunguka siku 7 huo ukuta, alafu huu ukuta utadondoka kama biskuti iliyolowanishwa na Fanta. Haleluya. Jamaa akaondoka hapo sasa, ana nini? Ana mikakati ya kijeshi, ana mbinu za kijeshi. Akaja akamwambia, jamani, sikilizeni, nimepata ufunuo. Nimepata ufunuo kutoka juu. Hivi ndivyo ambavyo tutauchukua mji wa Yeriko. Kwa hiyo tufanye nini? Twende mbele. Makuhani bebeni sanduku la Mungu muwe mbele. Kwaya mfuate hapo nyuma. Wanaanza na wachungaji, wanakuja kwaya. Alafu sisi washirika tunafuata nyuma. Tutazunguka mara moja, tutatulia. Tutazunguka mara ya pili, tutatulia. Tutazunguka mara ya tatu, tutatulia. Tutazunguka mara ya nne, tutatulia. Tutazunguka mara ya tano, tutatulia. Mara ya sita tutazunguka mara 7. Alafu utaona kitu kitakachotokea. Kwa hawa ndugu wakawa wanazunguka. Wakazunguka mara ya kwanza, ni kana kwamba hakuna kitu kilichotokea. Saa zingine unaweza ukafunga mfungo wa kwanza, ni kana kwamba hakuna kitu kimetokea. Unafunga tena mfungo wa pili, kana kwamba hakuna kitu kimefanya kimetokea. Lakini nataka nikuambie kwamba sio kwamba hakuna kitu kimetokea. Mfano, unapotaka kuvunja mawe au jiwe kwa nyundo, Unapogonga jiwe, nyundo yako ya kwanza kwenye jiwe, nyundo inarudi juu, inadunda, alafu jiwe linabaki kwenye hali ile ile. Unaongeza nyundo ya pili tena, pa, ni kana kwamba hakuna chenye umefanya. Unaongeza nyundo ya tatu, pa, hamna kitu umefanya. Unaongeza nyundo ya nne, matumaini yanaanza kutokea. Nyundo ya tano, jiwe linapasuka. Unafikiri jiwe limepasuliwa na nyundo ya ngapi? Wanasema ya tano, sio ya tano. Jiwe limevunjwa na muunganiko wa nyundo ya kwanza mpaka ya tano, ndio vimevunja nini? Jiwe. Kwa utafunga mfungo wa kwanza, hakuna chenye umefanya. Utafunga mfungo wa pili, hakuna chenye umefanya. Utafunga mfungo wa tatu, hakuna chenye umefanya. Wa sita, wa saba, kitu kinafunguka. Kilicholeta matokeo sio mfungo wa saba, ni muunganiko wa mfungo wa kwanza mpaka wa saba. Haleluya! Kwa wakazunguka mara ya kwanza hakuna kitu wamefanya, wakazunguka mara ya pili hakuna kitu kimefanya, ukuta ndio umeendelea kuwa imara. Wakazunguka mara ya tatu, wakazunguka mara ya nne, wakazunguka mara ya tano, wakazunguka mara ya sita. Walipozunguka mara ya saba, wakapiga kelele mbele yao, makuhani wamebeba sanduku la agano. Sanduku la agano lilikuwa limeuwakilisha uwepo wa Mungu. Wakapiga kelele, ukuta ule ulidondoka kana kwamba biskuti imenyeshewa na soda, ukuta ukadondoka. Naona kuta zinaanguka katika jina la Yesu Kristo. Zile kuta ngumu zinaanguka katika jina la Yesu. Pokea upako kuvunja kuta. Huu upako unahusisha ibada. Yeriko ni kelele za nini? Za kumshangilia Bwana, ni za ibada. Kwa hiyo ukiwa mtu wa ibada, kuta zitakuangukia kutoka wewe. Kuna kuta haziondolewi na mifungo, zinaondolewa na kuabudu. Mifungo ni ya maana sana, lakini kuna wakati mfungo haitakufanya utoboe, ila unapoabudu Mungu anasema anakaaga kwenye nini? Kwenye sifa. Kiti chake ni sifa. Unaweza ukamkosa Mungu kwenye tatu kavu, ukafunga tatu kavu ni kana kwamba hakuna chenye umefanya, ukaja ukakesha kanisani hakuna chenye umefanya, lakini nikuhakikishie, ukimsifu Mungu, yeye anakaaga hapo kwenye sifa, anakaa kiti kwenye sifa, unamwona huyo anatokea. Siku hizi kwenye taifa letu kumeibuka dhana ya uchawi, dhana ya uchawi, na machawa wengi wamelamba uteuzi kwa sababu ya nini? Ya uchawi. Faida ya uchawa, unaweza kulamba uteuzi. Haleluya! Sijasema uwe chawa kwa Bwana, sijasema, ila wanachofanya machawa wanafanya kazi ya kusifu. Haleluya, kusifu. Wengine wanaenda mbali kabisa kwenye kusifu, wanaabudu, yaani wanaabudu kabisa. Unaonaga watu kwenye mtandao wanalala, wanagaragara, wanapiga kelele, wanasema ni fulani, ni fulani. Hiyo ni nini? Ibada. Usiwe chawa. Lakini nataka nikukumbushe kwamba Mungu wetu anakaa katika nini? Katika sifa. Kama hawa tu raia wa kawaida, watawala wa ulimwengu wakisifiwa, vichwa vyao vinatuna, wanafanya mambo, wanawapa watu teuzi. Mungu wetu ni zaidi. Mungu wetu ni zaidi. Haleluya. Niko njiani na kumaliza. Haleluya. Upako wa mwisho unaitwa upako wa Yeriko. Yeriko. Tumemaliza wa Yeriko, tunaingia sasa wa Yordan. Yordan. Yordan.